Na mtazamaji, kwa taarifa nyingine ambayo kitendawili kimeteguliwa ni kwamba chifu mmoja kutoka eneo bunge la Mogotio katika kaunti ya Baringo amewashangaza wengi kwa kuvalia nguo za wanawake ili kuwakamata wagema waliobuni njia za mkato kukwepa mkono wa serikali. Mbinu anazotumia Philemon Kapsabit anayehudumu kama chifu msaidizi katika lokesheni ya Kiotumet zimesaidia wagema 10 kubadili mienendo yao na kutafuta njia mbadala za riziki. Na ni taarifa mpiga picha wetu Ken Ruto iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Ruth Samuel.
Philemon Kapsabit alijanjaruka katika msako wake wa kukabiliana na pombe haramu katika eneo lake na kuamua kuvalia nguo za wanawake baada ya juhudi za hapo awali kama vile uvamizi Mangweni kuambulia patupu.
Wanaweka mtungi, wengine wanavaa jacket na wanapanga ndani kwa manguo zao. Ukisimamisha ukute ni chang'aa, mbio yao ina shida ya gari ya miraa.
Azimio lake lilichochewa mwezi wa Februari mwaka huu wakati watu 17 walifariki Kirinyaga baada ya kubugia pombe yenye sumu.
Nikasema kwa sababu nina value maisha ya mwanadamu, lazima nihakikishe nimepigana kwa uti na uvumba.
Mwezi mmoja baadaye, picha ya chifu huyu ilienea mitandaoni akiwa amevalia leso ya mkewe alipofanikiwa kunasa mgema mmoja aliyekuwa amemchunguza kwa miaka 3. Anasimulia jinsi alibebwa kwenye pikipiki na chifu mwenzake akiwa amevalia leso hiyo na jaketi.
So alinibeba kana kwamba ni mzee anabeba mke wake kutoka clinic, juu ilikuwa clinic day. Tukapita hiyo center vizuri mpaka tukafikia mahali pale. Nilikuwa nimevaa hivyo, I was not alone, tulikuwa na wenzangu, lakini kwa sababu nilikuwa my location, inabidi nijitoe kimuhanga.
Mshukiwa huyo alipatikana na kosa na kufungwa kwa miezi 6.
Kakuta mama amekimbia mbio direction ambayo niko. Hata nami nikajifanya ninakimbia, ninaenda pole pole. Akaniambia wewe unafanya nini? Ndio chiefs wamekupata, wanashika. Kimbia, kimbia. Nikajaribu kukimbia karibu nicheke, nikarudi nyuma. Nikamshika.
Mkewe Rose Kangogo anatusimulia jinsi alivyotambua jitihada za mumewe mtandaoni.
Si leso peke yake imepotea. Kuna dera yangu smart ambayo nilikuwa napenda kuvaa. Siku zingine nikasikuta hakuna. Nikashindwa hii dera yangu imeenda wapi? Siku chache naikuta imerudi. Kumbe hii dera imeenda kazi.
Unapea mzee endi afai marinda endi kushika pombe. Yaani marafiki zake, lakini na light note ninaona so far sijaona ubaya ambao wamepelekea my family.
Licha ya kejeli kutokana na mbinu zake, Kapsabit anajivunia motisha anaopewa na familia yake.
Nina watu 10, 10 ambaye wame renounce.
Ruth Sarmoi, NTV.